Tunapozungumzia uzazi, uzazi ni safari ndefu sana, na ni safari ndefu kwa sababu pia tunafahamu hata kiimani ni tukio ambalo si la kibinadamu, ni kitu ambacho ni cha kimungu. Kwa hiyo kina vitu vingi sana. Safari ya mama kuanzia ujauzito mpaka anajifungua ni ndefu, lakini safari ya kutoka kujifungua mpaka tunapokutana barabarani na bwana mdogo ni ndefu zaidi. Najua kina mama wanajua kabisa kuna vitu vingi sana. Kuna wakati watu hawalali mara nyingi, yani unakuta miezi 6 mizima mama amelala masaa 2 tu peke yake, katika kila masaa 24 ambayo itakiwa amelala angalau masaa 8. Hii inapelekea mambo mengi yatokee, ila wakati huo huo ndani ya mwili wa mama huwa kuna mabadiliko mengi sana ya kihomoni, ambayo haya mabadiliko ya kihomoni sio tu yanafanya yeye aweze kumlea mtoto wake kwa kumpa maziwa, lakini yeye pia kuna vitu vingi vinampitia, hisia, namna anavyojisikia, mambo huwa ni mengi sana. Sasa kama mazingira yaliyomzunguka hayampi fursa ya yeye kupitia hiyo hali huku akiwa anajisikia vizuri, maanake ni kwamba hata kujisikia kwake kunaendelea kujisikia kuwa kubaya. Sasa product kama hii ambayo kimsingi ya kiafya ambayo tutaizungumzia, lakini ya pili kama alivyosema auntie, hii ni very comfortable. Yani kabla ya kuzungumzia tu faida za kiafya, lakini kama alivyosema Auntie Ezekiel, lakini pia na Zamaradi, hii inavaliwa kama ambavyo unavaa pants. Maanake ni kwamba mama anaweza akavaa akaendelea na shughuli zake. Hilo ni la kwanza ambalo kimsingi sisi tunachukulia kirahisi sana, lakini kwa pads zilizopo sasa hivi au kanga, ambao ni utaratibu ambao unatumika kwa watu wengi, mama wengi wanavaa kanga nini na wanaendelea, ila huwaga ni changamoto sana. Mara nyingi anashindwa kufanya shughuli zake za kawaida kwa sababu tu ana wasiwasi, hawezi kutoka, anakaa ndani. Lakini pia tunafahamu mama zetu sasa hivi wanapambana, anatakiwa aingie barabarani, hawezi kwa sababu hajiamini, yani natembeaje pale barabarani? Lakini this one ina cover that part. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwanza kabisa inamfanya anakuwa comfortable. Lakini pili, of course ni fashionable, sio? Sijaingia bado kwenye daktari hapa, nazungumzia tu kwenye inavyoonekana, si ndio? Kwa muonekano wake. Lakini sasa tukija tatu kwenye udaktari, via vya uzazi ni njia nyepesi sana ya kuingiza viini mbalimbali vya maradhi, kwa sababu kwa namna tulivyo sisi, ngozi ndio inatusaidia kutuzuia sisi na maambukizi ya maradhi mbalimbali, lakini kuna maeneo ambayo yapo kwenye hatari kwa sababu ni milango ya viini vya maradhi kuingia. Via vya uzazi vya wanaume kidogo vimependelewa, viko nje. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kupata magonjwa muda mwingine Mungu ameokoa hatupati, ila kina mama kwa bahati mbaya via vyao vya uzazi vinaruhusu sana viini vya maradhi viweze kuingia ndani na matokeo yake kuweza kupenya na kuingia kwenye nyumba ya uzazi, lakini pia kupenya kwenda kuingia kwenye kibofu cha mkojo na vinginevyo. Tunazungumzia ma UTI, tunazungumzia magonjwa mengi sana ambayo viini vya maradhi vinakuwa vimepata upenyo wa kuingia. Sasa kwa hali ya kawaida tu kwa mama ambaye hajajifungua, ambaye anaishi maisha yake ya kawaida, mzunguko wa kawaida wa hedhi, wote tunafahamu kwamba wakati wa hedhi ule mzunguko wa kawaida tu huwa ni wakati ambao pia mazingira yanakuwa kidogo yana uwezo wa kuruhusu viini vya maradhi kuingia. Sasa kwa mama aliyejifungua ambaye anapata bleeding mara nyingi na kubwa kama ambavyo wamesema, maanake ni kwamba inakuwa ni sehemu nzuri sana kwa viini vya maradhi kuota, kukua. Yaani viini vya maradhi vinahitaji mazingira ambayo yana chakula. Sasa hedhi ikitoka, kile ni chakula, kwa vinaweza kuishi vizuri pale na vikastawi. Sasa kwa hali ya kawaida ni kwamba matumizi ya vifaa vya kuzuia bleeding itoke lakini isiweze kuonekana nje, kama hayapo sahihi, yani hayana uwezo wa kuzuia viini vya maradhi viweze kustawi, maanake yanageuka kuwa ni shamba rahisi kabisa kwa viini vya maradhi kufanyaje? Kuota na kukua na kumea. Kwa hiyo maanake ni kwamba muda mwingine labda tunatumia vitu vinavyotusaidia kutusitiri, lakini vinakuwa ni kama makazi mazuri kabisa kwa ajili ya kukuza viini vya maradhi. Ila hii sasa specifically, kwa sababu hata ukisoma imetengenezwa kwa utaalamu mzuri sana kuhakikisha kwamba chochote kinachotoka kwa mama hakikai pale juu. Kwa kifupi ni kwamba kinafyonzwa. Kinafyonzwa. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama ikitoka ukashika, akashika mwenyewe hapa juu, hawezi kuona chochote. Maanake ni kwamba sasa ule mpaka ambao tunaotarajia kwamba chochote kilichotoka hakiwezi kubaki pale kwenye eneo lile na kuleta viini vya maradhi viweze kupanda, hakipo. Lakini pili, material yaliyotumika pia ni material maalum kabisa ambayo yanazuia Mtu yoyote mwenye allergy asiweze kuonesha allergy yake, yani mzio. Tunafahamu kwamba tunasikia kuna watu wanapata mzio, labda anaweza kavaa aina fulani ya nguo au mavazi akawashwa. Akavaa mavazi fulani akatoka vipele. Hii imetengenezwa ina plastic maalum kabisa ambayo yenyewe imethibitishwa kwa zaidi ya asilimia 98, hata kusemaga 100 kwenye sayansi, kwamba haiwezi kapelekea mtu akapata allergic reaction, yani akapata mzio kutokana na hicho alichovaa. Ambayo hiyo ni ya pili ambayo kwetu sisi tunaona na kila mama mjamzito, najua wote mnaenda kliniki. Hiyo cha kwanza unaambiwa bwana, ukifika miezi fulani, ikishafika miezi 7 8 pale mama, popote ulipo mkoba huo ushafanyaje? Uwe tayari kabisa, uko mahali tayari.
Upo tayari.
Kwa
Tulikuwa bado hatujakijua. So niseme thank you so much kwa kampuni ya Comfy Mom, mmefanya jambo jema sana hasa kwa sisi wazazi. Kiukweli sasa hivi hata ukienda kujifungua unakuwa very very comfortable. Hii naongea sasa hivi bado sijajifungua, lakini nimejaribu kuivaa na nimeona ucomfortable wake, lakini nikimaliza kujifungua nikaivaa, nitarudi tena kwenu kulithibitishia taifa kwamba jamani, hii kitu ni kiboko. Ila mpaka sasa niwaambie tu wale wote ambao wanatarajia au wako kwenye uzazi, basi jamani, hili jambo limepata suluhisho. Comfy Mom ndio kitu pekee ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye safari yako ya kuelekea kuwa mama.
Kila mtu anapenda kuwa anakuwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo unanyonyesha, uanze kufua na vitu vingine, lakini hii itakusaidia kuweza kuendelea na mambo mengine, kwa sababu ukishamaliza.